Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimna binuril fahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka 'allamul ghuyubi. Ndugu Waislamu, tuko katika mlango unaohusiana na zaka. Kama tulivyoona jana kuwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa asilimia wametoa maelekezo. Kwa upande wa Qur'an, moja ya aya inayoamrisha kutoa zaka ni aya iliyosema wa atu zaka, na kila ilipotajwa swala basi na zaka inatajwa hapo hapo, wa aqimu salata wa atu zaka. Tumeona Mwenyezi Mungu ametuambia katika aya nyingine, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Ewe Muhammad, chukua kutoka kwa hawa Waislamu, kutoka kwenye mali zao, chukua zaka ili zitwaharike mali zao na zitakaswe mali zao. Kwa hivyo kuchukua na kutoa zaka ni jambo la wajibu, si sunna kutoa zaka. Ingawa mali umeichuma mwenyewe, umefanya juhudi mwenyewe, lakini huyo aliyekuruzuku ndiye aliyetoa maelekezo kuwa zaka ni wajibu uitoe. Ama yule Muislamu ambaye anakubali kuwa kutoa zaka ni wajibu na viwango vya zaka katika mali zake amefikisha, lakini hatoi, sheria ya Kiislamu inatoa maelekezo kama serikali ya Kiislamu, basi serikali ya Kiislamu imeruhusiwa na imepewa nguvu ya kwenda kuchukua zaka kwa lazima kutoka kwa mtu yule. Ama Muislamu anayo mali lakini kipengele cha zaka anakataa kabisa kuwa zaka si lazima kutoa, huyu tayari kashatoka katika Uislamu, si Muislamu, ni kafiri, na ni vyema akaenda kuungana kwenye ibada zingine na maeneo mengine yasiyokuwa misikiti. Sasa leo baada ya kuyaona hayo jana, leo ni nani anayewajibika kutoa zaka? La kwanza, na kwenye vitu gani huyu atalazimika avitolee zaka? La pili. Haya ndiyo tutakayoishi nayo na kuyakumbusha hii leo. Wa sharaitu wujubi zakati, masharti ya kuwajibika ili zaka itolewe, khamsatu ashiyaa, ni masharti matano. Kwanza, alislamu walhurriyatu walmilku tamu wanisabu walhaulu. Na haya sisi kama vijiwalimu vya madrasa, kama hatutokumbusha Waislamu kwamba haya wanawajibika, siku ya Kiyama Waislamu hawa watatugeuka kwamba hawa walijua lakini hawakutuambia. Kwa hivyo sisi tunajitoa dhima kwa kukuelekezeni masuala yanayohusiana na zaka kama tulivyoelekeza kuhusiana na sala. Anayewajibika kutoa zaka kwanza awe Muislamu, pili mtu huru, tatu awe na mali hiyo ambayo anawajibika aitolee zaka, umiliki wake umekamilika kuwa yeye ndo mmiliki Mwenye mali hiyo.
Mwenye mali hiyo.
Na sharti lingine, wanisabu, mali hiyo ifikie kiwango ambacho sheria imekitambua.
Sharti lingine, wanisabu, mali hiyo ifikie ambacho sheria imekitambua, kikifika hicho Muislamu analazimika atoe zaka.
Kikifika hicho, Muislamu analazimika atoe zaka. Walhaulu, lakini na mali hiyo izungukiwe na mwaka.
Walhaulu, lakini na mali hiyo izungukiwe na mwaka.
Wa amma ala man tajibu, ama yule nani anayewajibika kutoa zaka?
Ama ala man tajibu, ama nani anayewajibika kutoa zaka?
Fa innahum ittafaqu, maimamu wetu ahlu sunna wal jamaa wameafikiana annaha ala kulli muslimin hurrin balighin aqilin malikin nisabi milkan tamma.
Fa innahum ittafaqu, maimamu wetu ahlu sunna wal jamaa wameafikiana annaha ala kulli balighin aqilin malikin nisabi tamma.
Wameafikiana ulama wetu kwamba anayewajibika kutoa zaka ni kila aliye ni Muislamu aliye huru aliye baleghe na akili anazo na amemiliki hiyo mali iliyofikia kiwango na umiliki wake umekamilika hasa.
Wameafikiana ulama wetu kwamba anayewajibika kutoa zaka kila aliye ni Muislamu aliye huru aliyebaleghe na akili anazo na amemiliki hiyo mali iliyofikia kiwango na umiliki wake umekamilika hasa.
Kwa hiyo Muislamu
Kwa hiyo Muislamu
unayo mali
unayo mali
imefikia kiwango cha wajibu wa kutolewa zaka.
kiwango cha wajibu wa kutolewa zaka, mfano
Mfano, mali ulionayo
mali ulionayo
kwa wewe unaofanya biashara inaweza kununua gramu 85 za dhahabu, zile za wastani wa katikati?
kwa wewe unaofanya biashara inaweza kununua gramu 85 za dhahabu zile za wastani wa katikati,
Ndiyo,
ndiyo
basi unawajibika kutoa zaka.
basi unawajibika kutoa zaka.
Kwa leo, dunia leo, ni mtu aliye na mtaji anayefanya biashara, mtaji kuanzia milioni 13.
Kwa leo, dunia leo mtu aliye na mtaji anafanya biashara, mtaji kuanzia 13.
Huyu
Huyu
madhali anacho biashara anayofanya si ile ya haramu,
madhali ana biashara anaofanya ile ya haramu,
huyu anawajibika kutoa zaka.
huyu anawajibika kutoa zaka.
Anauza mafuta, ima diesel au petroli au oili au duka, anauza sukari humo, anauza ngano, anauza mchele, anauza hivi vitu hivi vikiwa thamani yake vinaweza kununua gramu 85 za dhahabu, Muislamu huyu anawajibika atoe zaka ala madhhab al-Imam Shafi'i.
Anauza mafuta diesel au petroli au oili au duka, sukari humo, anauza ngano, anauza mchele, anauza hivi vitu hivi thamani yake inaweza kununua gramu 85 za dhahabu, Muislamu huyu anawajibika atoe zaka ala madhhab Imam Shafi'i.
Wakati al-Hanafia wao zaka si lazima ufikishe kiwango hicho,
Hanafia wao zaka si lazima ufikishe kiwango hicho.
hata kama unauza genge la kuuza bamia, la kuuza dagaa na kuuza nini na nyanya, na wewe unawajibika utoe zaka.
Unauza genge la bamia, la dagaa na na nyanya, na wewe unawajibika utoe zaka.
Tutaeleza hayo tukifika kwenye wakati wake.
Tutaeleza hayo kwenye wakati wake.
Muislamu wewe uliopo hapa na unaosikia katika subika, biashara yako ya hilo duka, biashara yako ya hiyo unaofanya, iwe ya matairi, iwe ya mapipa, iwe ya chipsi, iwe ya chakula, mama makan madhali biashara ya matunda,
Muislamu hapa na unasikia katika spika, biashara yako ya hilo duka, biashara yako iwe ya matairi, iwe ya mapipa, iwe ya iwe ya chakula, mama biashara ya matunda,
tunaelewana?
tunaelewana?
Biashara yako ya kanzu, biashara ya mabaibui, si ni biashara hizi?
Biashara yako ya kanzu, biashara ya mabaibui, biashara hizi.
Ikiwa biashara ya bucha,
Ikiwa biashara ya bucha,
si ni biashara?
ni biashara,
Ina thamani ya ile biashara inaweza kufikia kununua gramu 85 za dhahabu, kwa sababu gramu moja ni kama shilingi 85,000.
ina thamani ya ile biashara inaweza kufikia kununua gramu 85 za dhahabu, gramu moja 85.
Sasa ukizidisha 85 mara 85 ni kama hiyo milioni 12 na kitu au milioni 13.
Sasa ukizidisha 85 mara 85 kama hiyo milioni 12 na kitu au milioni 13.
Inaweza kufika hii thamani, ndiyo unawajibika kutoa zaka.
Inaweza kufikia hii thamani, ndiyo unawajibika kutoa zaka.
Biashara yako ya Tigo Pesa, ya Airtel Money, sijui kitu gani, mtaji wako wa Airtel Money iko milioni 5, Tigo Pesa iko milioni 5, sijui iko milioni 12 hivi.
Biashara yako ya pesa, ya Airtel Money, kitu gani, mtaji wako Airtel Money 5, Pesa 5, sijui 12.
Ukiziunganisha biashara hii unaifanya inafika milioni 13 au milioni 12 na nusu, ndio unawajibika utoe zaka.
Unaifanya inafika 13, 12 unawajibika utoe zaka.
Tunaelewana
Tunaelewana
au hatuelewani?
hatuelewani?
Haya,
Haya,
kwa hisani yenu msinilaumu, msinilaumu kama ilivyokuwa kule tulipotaja upande wa nahwa kuwa ni haramu, tukawa tunashutumiwa na kupewa maelezo makali, na huku tumefika Msitoke nyinyi, ustadhi sasa anatusema sisi.
msinilaumu, kama ilivyokuwa tulipotaja ni haramu, tukawa tunashutumiwa na kupewa maelezo makali, tumefika Msitoke nyinyi, sasa anatusema maelekezo, mimi ni naibu tu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jukumu langu ni kuwafikishia, utekelezaji ni wenu, na sheria ni kama msumeno, ukipeleka unakata, ukirudisha unakata.
Maelekezo, mimi ni naibu tu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jukumu langu ni kuwafikishia, utekelezaji ni wenu. Na sheria ni kama msumeno, ukipeleka unakata na ukirudisha unakata. Muislamu amejenga majumba, amepangisha, anapata mapesa humo, kuna wajibu wa zaka humo.
Muislamu amejenga majumba, amepangisha, anapata mapesa huko, wajibu wa zaka huko.
Nyumba unaokaa wewe mwenyewe ile haiwajibiki, unaoitumia wewe hakuna zaka.
Unaokaa wewe mwenyewe ile haiwajibiki, wewe hakuna zaka.
Gari unaotumia kipando chako kile hakina zaka, lakini iko basi, iko malori ya biashara, zaka inawajibika.
Gari unaotumia kipando chako kile hakina zaka, lakini iko basi, malori ya biashara inawajibika.
Haya ndiyo tunayoishi nayo wakati huu.
Haya ndiyo tunayoishi nayo wakati.
Kwa hiyo Muislamu aliye baligh, mtu huru, ana umiliki uliokamilika kwa kwenye kitu hicho, anawajibika kutoa zaka.
Kwa hiyo Muislamu aliye baligh, mtu huru, ana umiliki uliokamilika kwa kwenye kitu hicho, anawajibika kutoa zaka.
Sasa wakhtalafu, lakini wanazuoni wametofautiana fi wujubiha, katika uwajibu wa kutoa zaka, ala ghairi lbalighi, kwa asiye baleghe.
Sasa wakhtalafu, lakini wanazuoni wametofautiana wujubiha, wajibu wa ala ghairi lbalighi, asiye baleghe.
Mtu anayo mali lakini hajafikia umri wa baligh.
Mtu anayo mali umri wa baligh, inawezekana
Yawezekana mtu kafiwa na mzazi wake, mzazi wake alikuwa na uwezo
mtu kafiwa na mzazi wake, mzazi wake alikuwa na uwezo
sawa sawa, lakini kaacha mali, kaacha majumba, kaacha magari ya biashara, kaacha kampuni.
sawa sawa, lakini kaacha mali, kaacha majumba, kaacha magari ya biashara, kaacha kampuni.
Yeye ni mtoto mwanamume na hakuna mtoto mwingine ila ndo yeye, na yeye ni mtoto wa ndani ya ndoa, ni mtoto wa halali,
Yeye ni mtoto mwanamume na hakuna mtoto mwingine ila ndo yeye, na yeye ndani ya ndoa, mtoto wa halali,
atarithi mali yote ile.
atarithi mali yote ile.
Huyu hajabaligh lakini tayari mali anayo.
Huyu hajabale, mali anayo.
Je, wanaozuoni na huyu anawajibika?
Je, wanazuoni na huyu anawajibika?
Huyu mbona hajabaleghe? Hapa ndiko wakatofautiana wanaozuoni.
Hajabaleghe. Hapa ndipo wakatofautiana wanazuoni.
Wako waliosema yalazimika kwa yule msimamizi, wali wa huyu kijana, analazimika akatoe kwenye mali ya yule kijana zaka, kwa sababu wajibu wa zaka hauko kwenye huyu mtoto, uko kwenye ile mali.
Wako waliosema yalazimika wali wa huyu kijana analazimika akatoe mali ya yule kijana zaka, wajibu wa zaka hauko kwenye huyu mtoto, ile mali.
Tunaelewana Waislamu au nasema peke yangu?
Au nasema peke yangu?
Wakhtalafu fi wujubiha ala ghairi albalighi, wametofautiana katika uwajibu wa kutoa zaka kwa asiye balighi, yani as-sabii wal majnun, huyu mtoto mdogo na mwenda wazimu.
Wakhtalafu ala ghairi albaligh, wametofautiana katika wajibu wa kutoa zaka kwa asiye baligh, yani as-sabii wal majnun, huyu mtoto mdogo na mwenda wazimu.
Ya salam.
Ya salam.
Kuna mzee mmoja huko alifariki akaacha watoto wanawake, watoto alioacha watoto wanawake kama wanne hivi,
Kuna mzee mmoja huko alifariki akaacha watoto wanawake, watoto alioacha watoto wanawake kama wanne hivi,
lakini
lakini
kaacha na mtoto mwanamume.
kaacha na mtoto mwanamume, lakini mtoto mwanamume majinuni majinuni, hayuko sawa,
Lakini huyu mtoto mwanamume majinuni majinuni hivi, hayuko sawa, akili yake imeharibika, Na kuharibika kwake si kwa kujitakia, imeharibika akili kwa mtihani alompa Mungu tu.
imeharibika. Kwake si kujitakia, imeharibika akili mtihani alompa Mungu tu.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Mzee huyu alipofariki na kuacha watoto wa namna hiyo, na mtoto mwanamume ni huyu, wale dada zake walichukua mali zote zile wakawagaia waume zao, mali zikachukuliwa.
Mzee huyu alipofariki na kuacha watoto wa namna hiyo, mwanamume ni huyu, wale dada zake mali zao, mali mpaka leo yupo na hana kitu.
Yule mtoto mpaka leo yupo na hana kitu. Nani mwenda wazimu?
Nani mwenda wazimu?
Yani akili yake sio mwenda wazimu wa kupiga watu, lakini akili yake haiko sawa.
Yani akili yake si mwenda wazimu kupiga watu, lakini akili yake haiko sawa.
Lau hawa wangesimama kwamba huyu ni mdogo wetu, tunamwekea mazingira ya kisawasawa, wangemuozesha na wangemsimamia na angepata watoto na wangekuja kumsimamia hivi sasa.
Lau hawa wangesimama kwamba huyu ni mdogo wetu, tunamwekea mazingira ya kisawasawa, wangemuozesha na wangemsimamia na angepata watoto na wangekuja kumsimamia hivi sasa.
Mali wamezichukua zote, wakati huyu pamoja na uenda wazimu haki ya kurithi anayo, isipokuwa mali yake inasimamiwa.
Mali wamezichukua zote, pamoja na uenda wazimu, haki ya kurithi anayo, mali yake inasimamiwa.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Sasa ni mwenda wazimu, mali anayo, itakuwaje?
Sasa ni mwenda wazimu, mali anayo, itakuwaje?
Wajibu wa zaka upo? Ndio, upo kwenye ile mali itolewe zaka.
Wajibu wa zaka upo? Ndio, kwenye ile mali itolewe zaka.
Wali anayesimamia huyu kijana ndiyo atakayechukua mali kufuatia sheria atoe zaka.
Wali anayesimamia huyu kijana ndio atakayechukua mali kufuatia sheria atoe zaka.
Na hata kama huyu anayesimamia hii mali, mathalan
Na hata kama huyu anayesimamia hii mali, mathalan
mtu kafariki kaacha mtoto wake ni mdogo au ni mwenda wazimu, na mtoto huyu ni mwanamume, lakini kuna kaka wa marehemu.
fariki kaacha mtoto wake ni mdogo ni mwenda wazimu, mtoto huyu ni mwanamume, lakini kuna kaka wa marehemu.
Kwa uwepo wa mtoto mwanamume, huyu kaka wa marehemu hastahiki kurithi, madhali huyu mtoto alipatikana ndani ya ndoa, madhali huyu mtoto dini yake ni sawa na dini ya baba yake, huyu baba mdogo hastahiki kurithi.
Kwa uwepo wa mtoto mwanamume, kaka wa marehemu hastahiki kurithi. Madhali huyu mtoto alipatikana ndani ya ndoa, madhali huyu mtoto dini ya baba yake, baba mdogo hastahiki kurithi.
Sikiliza Waislamu, hapa pahala pamekaa vibaya.
Sikiliza Waislamu, hapa pahala vibaya, kuna watu wanachukua haki
Kuna watu wanachukua haki Za watoto wa ndugu zao wakisema hii si mali ya kaka yangu. Mali ya kaka yako, enta majnuni ya akhi. Ikiwa mali ya kaka yako basi ni vipi? Ni yako wewe. Sijui mnaelewa hii habari hapa. Hapa pahala pamekaa vibaya hapa. Huyu kaka aliyefiwa na kaka yake ambaye aliyefariki kaacha mtoto mwenda wazimu au ni mdogo, huyu kaka sheria imempa kibali cha kumsimamia huyu na kuisimamia ile mali, na atajilipa mshahara kutoka kwenye kazi ya kusimamia hizi.
Na atajilipa mshahara kwenye kazi ya kusimamia hizi, kama ni kampuni mfano, mdogo hawezi kusimamia.
Kama ni kampuni mfano, ndo mtoto ni mdogo hawezi kusimamia. Sasa kazi ya kusimamia hii kampuni ya ndugu yangu, mtu akifanya kazi kama hii huwa analipwa mshahara kiasi gani?
Sasa kazi ya kusimamia hii kampuni ya ndugu yangu, akifanya kazi kama hii huwa mshahara kiasi gani?
Basi ataisimamia mali hii, na huku akiwa anachukua, huku akimwogopa Mungu, akichukua mshahara wa kazi kama hii, mtu analipwa vipi?
Basi ataisimamia mali hii akiwa anachukua, akimwogopa Mungu, mshahara wa kazi kama hii mtu analipwa vipi?
Kama angekuwa ni mtu mwingine namsimamia,
Kama angekuwa ningemlipa kiasi gani?
kiasi gani? Hicho ndicho anachotakiwa akitumia yeye.
Ningemlipa kiasi gani? Anatakiwa akitumia yeye.
Tunaelewana?
Unaelewana?
Alafu akishamsimamia, wajibu wa zaka sasa, huyu ndio anaotoa kulingana na sheria ilivyosema kuitoa zaka.
Alafu wajibu wa zaka sasa, huyu anaotoa kulingana na sheria ilivyosema kutoa zaka.
Mashekhe, tupo pamoja au niko peke yangu hapa?
Peke yangu hapa.
Haya.
Haya,
Fa amma sigharu, ama watoto wadogo, fa inna qauman, hakika wanaozuoni wamekwenda baadhi yao, qalu, wamesema tajibu zakatu fi amwalihim, kwamba mali zitawajibika zitolewe kutoka kwenye mali zao.
sigharu, ama watoto wadogo, inna qauman, hakika baadhi yao, qalu, wamesema tajibu zakatu amwalihim, kwamba mali zitawajibika zitolewe kutoka kwenye mali zao.
Wabihi, na waliokwenda kwa kauli hii, qala Aliyu, Sayyidina Ali bin Abi Talib, ndivyo alivyoelewa kutoka kwa Sayyidina Muhammad.
Wabihi, waliokwenda kwa kauli hii, qala Aliyu, Ali bin Abi Talib, ndivyo alivyoelewa kutoka kwa Sayyidina Muhammad
Wa Ibn Umara, na Abdullah ibn Umar, ndivyo alivyoelewa kutoka kwa Sayyidina Muhammad.
wa Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, alivyoelewa kutoka kwa Sayyidina Muhammad.
Wa Jabirun wa Aishatun, na mama Aisha ni mmoja katika wanazuoni wakubwa wa kisahaba, mama Aisha.
Wa Jabirun wa Aisha, na mama Aisha wanazuoni mama Aisha.
Je, wake zetu sisi maustadhi na wao
Je, wake zetu sisi ustadhi na wao
ni mashehe kama sisi?
kama sisi?
Mtihani.
Mtihani.
Kienda kumkuta mke wa ustadhi utasangaa, huyu ndio mke wa ustadhi kweli?
Ustadhi utasangaa,
Huyu ndio mke wa ustadhi.
ndio mke ustadhi.
Kwa hiyo katika waliokwenda kusema mali ile inawajibika itolewe zaka ni maswahaba hao
Kwa hiyo katika waliokwenda kusema mali ile inawajibika itolewe zaka masahaba hao
wa Malikun wa Shafi'i wa Thauri, na al-Imamu Malik na al-Thauri na al-Shafi'i wal-Imamu Ahmad wa Ishaq wa Abu Thawr, hawa wa ghairuhum, wote wanasema mali ya mtoto mwenda wazimu au mali ya mtoto aliye ni mdogo lazima itolewe zaka.
والشافعي والثوري الإمام مالك الثوري الشافعي والإمام أحمد إسحاق وأبو ثور wote wanasema mali ya mtoto mwenda wazimu au mali ya mtoto aliye mdogo lazima itolewe zaka.
Ni tofauti tunavyofanya sisi.
Ni tofauti tunavyofanya sisi.
Mali za watu hawa sisi ambao ni ndugu zao huwa tunazitaifisha na kuzidhulumu.
Mali za watu hawa sisi ambao ni ndugu zao tunazitaifisha na kuzidhulumu.
Wallahi tutakwenda kuulizwa.
Wallahi tutakwenda kuulizwa.
Muislamu leo, kuna siku yauma tubla sarair, kuna siku hiyo siri unazozificha, mali si yako unaichukua, zitajulikana hizi mali mbele ya Mwenyezi Mungu, siku ambayo Mungu mwenyewe atasema limanil mulku al-yawm, nani mfalme leo?
Muislamu leo, kuna siku yauma sarair, siri unazozificha mali si yako unaichukua, zitajulikana hizi mali mbele ya Mwenyezi Mungu, siku ambayo mwenyewe atasema liman leo, nani mfalme leo?
Hakuna atakayejibu.
Hakuna atakayejibu.
Lillahi alwahid alqahhar, ni yeye tu.
Lillahi alqahhar, ni yeye.
Siku hii unachukua haki si yako, haki si wewe, si katika ulitakiwa usimamie tu, hukutakiwa uchukue.
Hii unachukua haki yako, haki wewe, si katika usimamie tu, uchukue.
Waislamu tuliepuke sana hili.
Waislamu tuepuke sana hili, sana sisi walio mitaani, kesi tunazo.
Tukiulizana sisi na kuwauliza walio mitaani, kesi hizi tunazo. Haya, Allah. Waqala qaumun, na wako wanaozuoni waliokwenda na kusema laisa mali sighari sadaqatun aslan, mali ya watoto wadogo na majununi hao hakuna kutolewa zaka.
Waqala qaumun, laisa sighari sadaqatun aslan, mali ya watoto wadogo nuni hao kutolewa zaka.
Wabihi qala an-Nakhai wal-Hasan wa Sa'id ibn Jubair min at-tabi'in, hawa ndivyo walivyokwenda na kuelewa hivyo.
Qala an-Nakhai wal-Hasan wa Sa'id Jubair, hawa walivyokwenda na Hanafia
Wal-Hanafiyatu, na madhhabi ya Imam Abi Hanifa ndivyo wanavyosema. Kwa hiyo ukisikia mwanazuoni anayesema kwamba mtoto mdogo au mwenda wazimu ameachiwa, anayo mali, haiwajibiki zaka, uelewe ni madhhabi ya Imam Abi Hanifa.
anasema au mwenda wazimu anayo mali hawajibiki zaka, Imam Abi Hanifa.
Haya,
Haya,
hivi ndivyo walivyokwenda, lakini itakayotumika ni kauli na fatwa na maelekezo ya kwamba mali ile ya mtoto mwenda wazimu wa mtoto mdogo zaka itatolewa kutoka kwenye mali yake, na hii ni kufuatia yale maelekezo tuliyosema mwanzo.
ndivyo walivyokwenda, lakini itakayotumika kauli, fatwa maelekezo kwamba mali ile ya mtoto mdogo zaka itatolewa kwenye mali yake, na hii yale maelekezo tuliyosema mwanzo.
Tupo Waislamu eh?
Waislamu eh?
Kwa hivyo hapa tumepata kujifunza
Kwa hivyo hapa tumepata kujifunza
nani anayewajibika kutoa zaka, waktu zakati, wakati wa kutoa zaka.
nani anayewajibika kutoa zaka, wakati kutoa zaka.
Mwezi gani?
Mwezi gani?
Kuna watu wengine wamejiwekea utaratibu wao, wanakwenda kupata ofa kwamba ukitoa ima sadaka au zaka, chochote cha kheri utakachokifanya ndani ya Ramadhani kinakuwa mudhaafa,
Kuna watu wengine wamejenga utaratibu wao, ofa kutoa sadaka au zaka, chochote ndani ya Ramadhani mudhaafa,
kina nyongeza.
nyongeza.
Sasa wengine wamejiwekea utaratibu wao, hata sadaka hivi hivi miezi mingine hawatoi kabisa, wanasubiri ifike Ramadhani ndio watoe.
Sadaka mingine hawatoi kabisa, wanasubiri Ramadhani ndio watoe.
Sasa wakati gani wa kutoa zaka?
Sasa wakati gani wa kutoa zaka?
Wa amma waqtu zakat, ama wakati wa kutoa zaka, fa inna jamhura alfuqaha, hakika jamhuri ya wanasheria, yashtarituna fi wujubi zaka fi dhahabi wal fidda wal mashia alhaula, wameweka ni sharti katika uwajibu wa kutoa zaka ya dhahabu, ya madini ya fedha, wanyama.
Ama waktu ama wakati wa kutoa zaka, fa inna jumhur alfuqaha, wanasheria yashtarituna fi wujubi zaka dhahabi wal fidda mashia alhaula, wameweka ni sharti wajibu wa kutoa zaka ya dhahabu, ya fedha, wanyama.
Wameeleza zaka ya biashara ni lazima mali ile izungukiwe na mwaka.
Wameeleza ya biashara lazima mali ile izungukiwe na mwaka.
Tokea umemiliki hiyo thamani ya hicho unachokifanyia biashara imezunguka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2000 na kadha, mpaka ifike tarehe 1 tena ya mwakani, ndio sasa mali hii imezungukiwa na mwaka, na hapa sasa ndio unawajibika kutoa zaka.
Tokea umemiliki hiyo thamani ya hicho biashara tarehe 1 mwezi wa kwanza 2000 na kadha tena ya mwakani, ndio sasa mali hii mwaka, na hapa sasa ndio kutoa wengine ili kujisahau kwenye Ramadhani, ikiingia Ramadhani
Sasa wengine ili kuto kujisahau huwa wanafanya kwenye Ramadhani, ikiingia Ramadhani ndio anafanya utaratibu wa kutoa zaka.
zaka.
Waislamu, zaka si sunna bali ni wajibu.
Waislamu zaka bali ni wajibu.
Haya, waqad ruwiya marfu'an min hadithi Ibn Umar, imepokelewa ikiwa ni hadithi marfu ila Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu
Ibn Umar pokelewa hadithi marfu Sayyidina sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam annahu
qala, Mtume alisema la zakata fi malin, hakuna zaka katika mali, hatta yahula alayhi alhaul, mpaka mali ile izungukiwe na mwaka.
qala la zakata fi mali hatta yahula alayhi, mpaka mali ile izungukiwe na mwaka.
Sahihun bituruqihi, hadithi hii ni sahihi kwa njia zake, wa shawahidihi, na shawahid zilizokuja kuiunga mkono hadithi.
Sahihi turuqihi, sahihi kwa njia zake, wa shawahidihi, na shawahid zilizokuja kuipa mkono hadithi.
Wa hadha mujmaun alayhi inda fuqahai al-amsar, na hili halina khilafu kwa wanasheria
Wa hadha mujmaun alayhi al-amsar, ina khilafu kwa wanasheria
wa miji ya Kiislamu.
wa miji ya Kiislamu.
Sasa tunakuja kwenye, na ndo darasa tunamalizia hapo, kwenye vitu gani Muislamu anawajibika atoe zaka.
Sasa tunakuja kwenye darasa tunamalizia hapo, kitu gani atoe zaka?
Hivi naona kwa muda kwa kuwa umekwenda, tutasoma kesho kwamba sasa ni vitu tunaingia kwamba tushajua Muislamu ndio anawajibika kufanya nini?
Hivi naona tutasoma kwamba sasa ni vitu kufanya nini?
Kutoa zaka.
Kutoa zaka.
Sasa vile vitu ambavyo ukiwa navyo utalazimika utoe zaka ni vitu gani?
Sasa vile vitu ambavyo ukiwa navyo vitu gani?
Hivyo insha Allah kesho. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah kesho. Sallallahu ala sayyidina wa ala alihi wasallam.
Kama kuna mtu ana swali basi ni vyema akatuuliza.
Kuna swali basi vyema kuuliza.
Naam.
Naam.
Naam.